Where strangers become family.
Wafalme wa Kwanza
1 Kings
mlango wa 11 mstari wa kwanza.
chapter 21, verse 1.
Kwa hiyo unamuona mwanamke Msidoni.
So you see a Sidonian woman.
Pamoja na Suleiman alikuwa na wake wengi, lakini na yeye alipenya.
Even though Solomon had many wives, but she also made it.
Wala hakutaka kuolewa na mtu mwingine. Huyu mwanamke kutoka Sidoni alihakikisha anaolewa na mfalme.
She didn't want to be married to another man. She made sure she was married to the king.
Na ukisoma habari ya Suleiman utaona kuna wakati Suleiman alianza kuiabudu miungu migeni.
And when you read of Solomon, you'll see there is a time Solomon started to worship foreign gods.
Na moja ya miungu aliyokuwa anaiabudu ilikuwa ni kina Baali.
And one of the gods he worshipped was the Baals.
Kwa nini aliabudu miungu ya kina Baali?
Why did he worship the Baals?
Kwa sababu kuna mwanamke kutoka Sidoni.
Because there's the woman from Sidon.
Sasa nataka uanze kuona.
I want you to see.
Kumbe Sidoni ilikuwa inatoa wanawake waende Israeli, na wakifika Israeli waolewe na watu wakubwa.
So Sidon would take women to go to Israel, and when they reach Israel, to get married with influential people, not because to get married.
Sababu sio ndoa, sababu ili miungu ya Sidoni ipate nafasi kuabudiwa Israeli.
So the Sidonite gods would be worshipped in Israel.
Mfalme akibadili Mungu wa kumwabudu, manake nchi imebadili Mungu wa kumwabudu.
When the king changes the god, that means the nation has changed the god it serves.
Imani ya kiongozi inaathiri mpaka huku chini.
The faith of the leader affects even the lower people.
Ndio maana matamko ya viongozi juu ya Mungu yana nafasi sana mpaka kwa mwananchi wa chini.
That's why leaders' statements regarding God have a great influence to lower people.
Sasa Sidoni, ile miungu ya kule ilikuwa inajua
So the gods in Sidon knew,
ili ibadili hali ya Israeli, the only thing ambacho kinatakiwa kufanyika, ngoja tupenyezeshe wanawake.
in order to change Israel, the only thing that should be done, let us send our women.
Na hawa wanawake kwa sababu wana nguvu za giza, wakienda Israeli wahakikishe watu wanaokuwa nao ni watu wenye high status.
And these women, because they have these evil spirits, when they reach Israel, they make sure the people they're with are people of high status.
Andika mfano wa pili. Na huyu ni kwa habari ya mfalme anaitwa Ahabu.
This is regarding a king called Ahab.
Ahabu alioa mwanamke anaitwa Jezebel.
Ahab married a woman named Jezebel.
Sasa nataka nikuonyeshe Jezebel alitoka wapi.
I want to show you where Jezebel is from.
Mmoja kati ya wanawake maarufu kwenye Biblia ni Jezebel.
One among the most known women in the Bible.
Na ukitaka uone how powerful she is, ni mwanamke mmoja aliyemtishia nabii Eliya baada ya kuua manabii 400 wa Baali.
And if you want to know how powerful she is, she is one woman who threatened Prophet Elijah after killing 400 prophets of Baal.
Akatoa tamko akasema, kama ulivyowaua hao manabii na wewe ndivyo hivyo hivyo utakufa.
And she said, as you killed these prophets, is the same way you will die.
Eliya na upako wake wote
Even with all the anointing, Elijah fled.
akakimbia. Kwa nini Eliya alimkimbia Jezebeli?
Why did Elijah flee from a Jezebel?
Na huyu Jezebeli alitokea wapi?
And where was Jezebel from?
Huyu Jezebeli alikuwa na nini?
What did Jezebel have?
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza
The book of 1 Kings,
mlango wa 16 mstari wa 31.
chapter 16, verse 31.
Kwa hiyo tunamuona Yezebeli, kumbe Sidoni ilikuwa na mfalme na Jezebeli alikuwa mtoto wa nani?
So we see Jezebel. So Sidon had a king, and Jezebel was the king's daughter.
Wa mfalme. Kwa hiyo Jezebeli akaenda Israeli,
So Jezebel went to Israel,
alafu akaolewa na mfalme wa Israeli ambaye anaitwa Ahabu.
and she was married to the king of Israel, who is called Ahab.
Na baada tu ya kuolewa na Ahabu, akambadilisha Ahabu.
And right after getting married to Ahab, she changed Ahab.
Ahabu akaanza kuabudu miungu mingine, akaingiza Israeli kina Baali.
Ahab started to worship other gods and went to take Baals into Israel.
Swali la kujiuliza,
The question to ask yourself,
kwa nini wanaotafutwa ni wafalme tu?
why are they only looking for kings?
Kwa nini Sidoni haitafuti watu ambao ni wa kawaida?
Why Sidon? Why don't they look for everyday people?
Kwa nini isiwe watu ambao hawana status kabisa?
Why don't they look for people with no status?
Kwa nini Sidoni ikipeleka wanawake wanaenda kuolewa na watu ambao ni top?
Why when Sidon brings women, they get married to the top influential people?
Mfalme alikuwa ni juu zaidi hata ya sheria zilizoko kwenye nchi.
The king was above any law in the nation.
Kwa nini Sidoni inataka hawa wakuu?
Why does Sidon want these people?
Kwa maana rahisi, kwa nini Baali akituma maajenti wake, maajenti hawadili na watu wadogo wadogo?
Why do the agents not deal with everyday people?
Mfalme ndo mtu wa mwisho mwenye mamlaka na mwenye uwezo kwenye nchi.
The king is the last person with the greatest authority and power in the nation.
Tunapojifunza kwamba hawa wanawake na nguvu zao za giza walikuwa wanawatafuta wafalme, maana tunazungumza kwamba hizi nguvu za giza zilikuwa zinatafuta watu ambao ni top
When you learn that these women, with their evil powers, they were looking for the kings. That means these evil spirits, they were looking at the top people
kwenye maeneo tofauti tofauti.
in different areas.
Kama ingekuwa ni kipindi hichi, tungesema kina Baali wakija wakiangalia grupu la mainjinia, hawatawasumbua mainjinia wote, watahakikisha yule mfalme wa mainjinia ndio mtu ambaye wanamkusudia wao.
If it was in these days, we would say the Baals, when they look at a group of engineers, they won't disturb all the engineers. They'll make sure the king of engineers is the person that they attack.
Nilikwambia shetani huwa hamisusi nguvu zake.
I told you that the devil doesn't misuse his powers.
Kumbe Sidon ilikuwa strategic
So Sidon was very strategic
kuhakikisha wale watu ambao wanaleta maana ndio watu ambao watakuwa possessed na miungu ya Baali,
to make sure the people of great status are the people who will be possessed by Baal's gods.
na hao ndio watakaobadilishwa mtazamo wao wa kuabudu, watoke kwenye kumwabudu Mungu wa kweli wamwabudu Mungu wa Baali.
And they are the ones who will be changed in worship from worshiping the real God to worshiping Baal's gods.
Ngoja nikwambie, ndio maana kuna movement sasa hivi.
Let me tell you, that's why there's a movement now.
Watu wote wanaofanya vizuri kwenye engo tofauti tofauti,
All the people who are succeeding in different places,
iwe ni mziki, iwe ni siasa, iwe ni utumishi, iwe ni kitu chochote, hawa watu wanatafutwa kuwa initiated na upande wa giza, kwa sababu nyuma yao wana followers wengi.
may it be music or politics or ministry and anything else. These people are looked for to be initiated into darkness because behind them, they have many followers.
Kwao wamesimama pale kama role model.
So they're standing as role models.
Chochote wanachokisema, mamia, maelfu na mamilioni wataamini.
Anything that they say, hundreds and thousands and millions will believe.
Sidoni ilijua hiyo principle, na ndicho ambacho hata leo shetani anakifanya.
Sidon knew that principle. And that's what the enemy does today.
Anapoamua kumwataki mtu, anahakikisha huyo mtu ambaye anakuwa attacked lazima awe mfalme kwenye eneo fulani.
When he decides to attack someone, he makes sure that person that is being attacked must be a king in a certain area.
Na unisikilize, ninapozungumzia ufalme simaanishi kwa sasa uwe top.
And listen to me. When I speak of a king, I don't mean now being the top.
Adui akikuangalia rohoni, anajua wewe ni nani, anajua unakoelekea.
When the enemy looks at you in the spirit, he knows who you are. He knows where you're going.
Akiangalia anaona stars, anaona nyota, na akiona hizo nyota, akiona hizo nyota, anajua kabisa kwamba baada ya miaka 6 huyu mtu anaenda kuwa fulani.
When he looks, he sees your stars. He sees stars. And when he sees those stars, when he sees those stars, he knows very well that after 6 years, this person is going to be someone.
Kwa kitu ambacho anakifanya, atahakikisha kuna spiriti zinakuja, lakini hizo spiriti zikiwa zinakuja haziji kwa kutishatisha.
So what they do, he'll make sure their spirits that come. But when the spirits are coming, they don't come by threatening.
Hizi spiriti zilipokuwa zikiingia Israel, zilikuwa zinakuja kama mke.
As they entered Israel, they came as a wife.
Kwa Baali anakuja kwako akiwa amejifunika makopakopa.
So Baal comes to you covered in hearts.
You look at her, you fall in love with her, and yet sio mwanamke, ni Baali ndani ya mwanamke, kwa sababu kuna mfalme anatafutwa.
Unamwangalia na unampenda. And yet it's not a woman. It is Baal inside of a woman. Because there's a king they're looking for.
Na ndio maana huwa ninafundisha mara nyingi watu ambao Mungu amewapa vitu vikubwa ndio watu ambao wanavamiwa sana,
And that's why I usually teach people who God has given great things are people who are attacked the most.
kwa sababu katika ulimwengu wa roho adui akiwaona, hata kama sasa hatambuliki, lakini anajua nikimkamata huyu nimekamata watu milioni 1.
Because in the realm of the spirit, when the enemy looks at them, even if they're not known now, he knows when I trap this person, I've trapped a million people.
Sidon.
Sidon.
Kwa hiyo yule mwanamke alipokuwa anaongea na Yesu, kuna kitu alikuwa anakielewa.
So that woman, as she was speaking to Jesus, there's something he understood.
Swali ninalotaka tulijibu, kwa nini Yesu alimuita yule mbwa?
The question I want us to answer, why did Jesus call her a dog?
Nakumbuka Jezebel baada ya kuolewa na Ahabu aliharibu vitu vingi sana kwenye ufalme wa Ahabu.
And remember, Jezebel, after getting married to Ahab, she destroyed many things in his kingdom.
Kama ni msomaji wa Biblia, utaona moyo wa Ahabu ulivyokuwa.
If you're a reader of the Bible, you'll see how Ahab's heart was.
Alikuwa ni kiongozi, lakini aliyekuwa anaongoza nchi alikuwa Yezebeli.
He was a leader, but the one leading was Jezebel.
Manake ni nini?
What does this mean?
Hizi nguvu za giza zikipata nafasi, zoni wewe unaongoza biashara yako, lakini katika ulimwengu wa roho sio wewe unayefanya maamuzi.
When these spirits get a chance, though you're the one leading your business, but in the realm of the spirit, you're not the one making decisions.
Ndio maana wakati mwingine unakuja kugundua umekosea baada ya kukosea,
That's why sometimes you come to realize you made a mistake after making it.
kwa sababu kuna watu ambao wanakucontrol.
Because there are people who are controlling you.
Alipoingia tu Israeli, akahakikisha Jezebeli anaua manabii
The moment she entered Israel, Jezebel made sure she killed the prophets.
na mfalme hana maamuzi yote.
And the king doesn't have any decisions.
Ikafika sehemu wakakorofishana na Elia baada ya Elia kuua manabii wa Baali.
It reached a point she argued with Elijah, and Elijah fled.
Elia akakimbia. Alipokimbia Elia,
When Elijah fled,
neno la Mungu likaja kwa Elia.
the word of God came to Elijah.
Kwa sababu Elia hakuweza kumdili na Yezebeli.
Because Elijah couldn't deal with Jezebel.
Lakini sio kwamba Mungu alishindwa kudili na Yezebeli.
But it's not because God wasn't able to deal with Jezebel.
Kumbuka kazi ya wanawake wanaotoka Sidoni, kazi yao ni kudili na wakuu walioko Israeli.
Remember, Sidonites' women's job is to deal with great men.
Tuna Sidoni ambazo zipo kwenye maisha yetu.
We have Sidons in our life.
Tuna Sidoni ambazo ziko kwenye maisha yetu.
There are Sidons in our lives.
Mimi sijui unakotokea.
I don't know where you're from, but there are things that have been delayed that destroyed your relationship with God.
Kuna vitu vimechelewa kabisa, vimeharibu uhusiano wako na Mungu. Umekaa unashangaa kwa nini hakitokei.
You're shocked. Why is it not happening?
Umefunga, umeomba, umetoa sadaka, lakini havitokei kwa sababu Sidoni imetuma.
You fasted, you prayed, you've given offering, but they're not happening because Sidon has sent things.
Kinachokuzuia wewe sio wewe, ni kwa sababu kuna madhabahu za kwenu.
It's not you stopping yourself. It's because they're ancestral altars.
I love Jesus.
Nampenda Yesu.
Ninampenda sana Yesu.
I love Jesus.
Akaona kwa kipindi hichi sitadili na majani tu, sitadili na matawi, kwa sababu imeshafika sehemu.
He saw at this time, I won't only deal with grass, not only with the leaves, because it's reached a point.
Kuna watu nimewatengeneza kuwa ma general manager, kuna watu nimewatengeneza kuwa politician, kuna watu ni wafanyabiashara wa kimataifa, lakini wamekaa hawana wanachofanya kwa sababu ya madhabahu za kwao.
I've created people to be general managers and to be politicians, and they're great international businessmen. But there's nothing they're doing because of their altars.
Lakini this time, though wanafikiri hawa disciple tuko vacation, though wanafikiri watu tuko reality kanisa la kawaida, lakini kwenye hayo hayo mazingira ya reality, kwenye hayo hayo mazingira, hayo hayo mazingira, ndio haya haya mimi naingia miguu yangu, ndio haya haya inanifanya niingie Sidoni.
But this time, though they think they're on vacation, though they think it's a normal church, but in that same environment of reality, in the same environment, the same environment, it's the same place I'm putting my feet. It's what will make me go into Sidon.
Ndio maana ukifikiri umekuja tu kwenye ibada ya kawaida, no, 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 no.
That's why when you think it's a normal service, it's not.
Kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu anataka kuchip in kwenye maisha yenu.
Because there's a way God wants to do.
Kuna namna ambavyo Mungu anataka kuchip kwenye mizizi yako.
There's a way God wants to change your roots.
Kuna watu hamuishi kwenye level ambayo Mungu amedesign kuishi.
Some people don't live in the life that God designed you to.
Hayo unayoangalia sio maisha yako.
That is not your real life.
Na Mungu anajua sio maisha yako.
And God knows it's not your life.
Na huwezi kumlaumu Mungu.
And you can't blame God.
Huwezi kumlaumu Mungu.
You can't blame God.
Lakini hayo sio maisha yako.
But that is not your real life.
Hayo sio maisha yako.
That is not your real life.
Maanake Mungu anajua alivyokudesign. Na kwa sababu hiyo, leo ni kipindi cha yeye kupumzika, lakini hapumziki.
God knows how he designed you. And because of that, though it is time to rest, but he will not rest.
Leo ni kipindi cha yeye kupumzika, lakini hapumziki.
Though it is time to rest, but he will not rest.
Ndio maana disciple hawamuelewi.
That's what the disciples don't understand.
Wanamwambia huyu mwanamke anatupigia kelele.
They say she's making noise.
Yesu akisikia anasema hizi kelele ndio zilizonifanya nije huku.
Jesus said, it's what made me come here.